Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tumezoea kuona wanawake ndio wanapigwa kwenye ndoa zao, na hii ilifanya wanawake wengi kutaka usawa kwenye jamii. Lakini sasa hivi tunasikia kuna wanaume nao pia ambao wanapigwa kwenye ndoa zao, na mpaka kufikia kuanzishwa kwa kikundi au niseme ofisi ambayo inasimamia wanaume wanaopigwa na wake zao kwenye ndoa zao. Hii ni Mbengo TV na mimi naitwa Len. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Habari yako baba?
Nzuri kabisa.
Kuna baadhi ya watu ambao wanakufahamu na kuna wale ambao hawakufahamu kabisa. Ungependa kujitambulisha hapa ili mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi akufahamu wewe ni nani, lakini pia unatokea wapi na unajishughulisha na kitu gani?
Mimi naitwa Ernest Josephat Komba na ndo rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Na mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, mimi naishi Kigamboni na ndo makazi yangu yako huku.
Unatokea wapi?
Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwanza napenda kuwashukuru sana wanahabari kwa kuhakikisha mnakuwa bega kwa bega na mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani pamoja na chama chetu, bila shaka mmekiona kitu mbele yenu.
Okay, kama ulivyomsikia yeye ni rais wa wanaume wanaopigwa na wanawake zao majumbani. I mean ni wale ambao wako kwenye ndoa, lakini pia wale ambao hawapo kwenye ndoa. Tumezoea kuona wanawake ndo sana huwa wanapigwa, lakini sasa hivi ni vingine kabisa. Sababu labda ilokufanya mpaka ukaanzisha hichi chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwanza ni waondoe hofu wanaume wote wanaonyanyasika na wake zao majumbani, ikiwemo hata kupigwa. Na hata wale ambao wanaume hawajawahi kupitia changamoto ya kusumbuliwa na mke, yawezekana hata kupigwa hawajapigwa, lakini mimi bado naweza nikasema na wao pia wanaweza kuwa ni wanachama watarajiwa. Mimi mwenyewe rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, sababu za mimi kuitwa rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, nimepewa nafasi hii na wadau na wafuasi na wanachama wanaonyanyasika na wake zao majumbani, ikiwemo hata kupigwa. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, mimi mwenyewe nawaondoa hofu sana wanaume kwamba mimi mwenyewe rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ni kweli na mimi nimepitia changamoto hiyo ya kuteswa na kupigwa na mke. Kwa hiyo nawaeleza kwamba wanaume kwa dunia ya sasa hivi, kusema nimepigwa na mke wala sio kujidhalilisha na wala sio kujiona wewe ni mjinga. Hapana, kwa sababu sasa hivi dunia hii mnayoiona tunaishi katika hali ya usawa. Wanawake 50% na wanaume nao pia 50%. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba haki ni sawa kwa wote. Kwa hiyo ukiona mwanamke ameinua mkono wake kumpiga mume, ni katika mazingira ya kawaida tu. Mume anatakiwa ujitambue kwamba yawezekana mke amegafirika, au kama ni tabia yake, na wewe tabia yake hiyo umeichoka ya kukufanyiwa manyanyaso wewe mkeo, na ikiwemo hata kupigwa, basi unatakiwa kushawishika na hii kauli inayoitoa mimi siku zote, rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kuweni wepesi kutoa taarifa kwenye mamlaka husika, kwa sababu mamlaka husika ipo kwa ajili ya Watanzania wote. Na ni kweli kabisa mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kweli kabisa naishauri sana serikali kuweka mkakati kuhakikisha kwamba dawati la jinsia linaboreshwa. Na moja ya mapendekezo ya umoja wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ikiwemo mimi mwenyewe rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, tumependekeza kwamba madawati yangesogezwa karibu na wananchi. Kwa maana gani? Natambua wazi mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, madawati upande wa vijijini au sehemu za vijijini, kulikuta dawati utatembea umbali mrefu sana. Huu ni ukweli usiopingika, kwa sababu vituo vya polisi viko vichache. Sina shida na maeneo ya mjini, ila nazungumzia maeneo ya vijijini. Unaweza ukatembea vijiji hata 5, 6 ndio uweze kulipata dawati kwa maana ya kituo cha polisi. Sasa katika mazingira hayo, mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, naishauri sana serikali. Hivi kwa mfano, mzee mwenye umri wa miaka 60 au 55 amenyanyasika na mkewe, ikiwemo hata kupigwa, atembee umbali mrefu wa kupita vijiji 5 mpaka 6 ndo akikute kituo cha polisi. Katika mazingira ya kawaida tunaweza tukasema kwamba kwa kweli ni mtihani mkubwa sana.
Inamfanya sasa wakati mwingine kwa sababu ya umbali wa eneo lenyewe la kupeleka malalamiko ya manyanyasiko na mkewe, anaamua kuvumilia, na mwisho wa siku msongo wa mawazo, sukari, pressure, anapoteza maisha. Tofauti na hapo basi anaweza akaamua akachukua maamuzi tu magumu kwamba bora tu nijinyonge, na anaandika ujumbe wake hapo, bana mimi nimejinyonga kwa sababu ya kukerwa na mke wangu 1 2 3. Tumezoea kuona matatizo kama hayo. Kwa kweli haipendezi. Kwa hiyo naiomba sana serikali, madawati kwa upande wa vijijini basi angesogezwa kwenye ngazi ya kata, kwa sababu najua kata siku zote inakuwa na vijiji, inakuwa na mitaa au vijiji viwili au vitatu. Kwa hiyo inakuwa kidogo wastani kidogo ukaribu na kuwepo, tofauti na vinginevyo. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, nithibitishie Tanzania, nithibitishie dunia kwamba swala la kupigwa na kuteswa na kuumizwa na kunyanyaswa sio wanawake tu, hata wanaume pia wanapitia changamoto hiyo ya kupigwa na kuteswa na kuumizwa na wake zao majumbani.
Okay. Kabla hajafika mbali kukizungumzia chama ambacho wewe ndio rais wake, tumzungumzie rais kama rais. Rais aliwahi kupigwa na mkewe ikafikia hatua akaamua nini, na huyo mke bado uko naye ndani ya ndoa?
Ni kweli kabisa, mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwa mara ya kwanza nilipokuwa nikipitia changamoto hiyo ya kupigwa na mke nilivumilia, lakini nimepigwa kama mara mbili hivi.
Uliwahi kupigwa mara ngapi?
Kwa hiyo mara ya kwanza nilivumilia na nikaendelea kumjenga kisaikolojia, kwa sababu na yeye binadamu, yawezekana ameteleza tu au ndo hivyo shetani alimpitia yawezekana, lakini nikaona nimjenge, kwa sababu mwanaume ndo umepewa nafasi ya kuwa kiongozi ndani ya familia. Unapoambiwa mwanaume, ina maana Mungu mwenyewe anakutambua kwamba wewe ndo kiongozi wa familia. Sio mwanaume unakuwa mwepesi kurudisha vipigo kwa mkewe. Mke akikupiga ni ndo sehemu ya kufikiria na ndo uwezo wake umefikia hapo. Kwa hiyo nilipopigwa mara ya pili nikaona hakuna sababu, kwa sababu nimemjenga kisaikolojia, nimemsaidia kuhakikisha anabadilika, lakini ameshindwa kubadilika. Sasa mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ni lazima nichukue hatua stahiki. Kwa maana
Na sababu ya kukupiga kwa mara ya kwanza ilikuwa ni nini?
mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ni kweli kabisa natambua binadamu kila mmoja na fikira zake, na binadamu hatujakamilika. Yawezekana katika mazingira ya kawaida tu ya kuzungumza masuala ya mapenzi, maslani kama yeye labda alikuwa na utaratibu wa kutoka, yawezekana bila kuniaga. Sasa ukimuuliza unatoka wapi, wakati mwingine majibu yanakuja hayaridhishi. Sasa kama hayaridhishi, na mimi binadamu lazima nije juu kuhakikisha kwani kwa nini unashindwa kutoa majibu yasiyoridhishwa. Sasa katika mazingira haya ya misukosuko ya majibizano ya maneno, ndio kinatokea kitu sasa, ugomvi. Ugomvi kwa maana ya kutoleana maneno makali makali. Sasa mwisho wa siku akajikuta yeye kwa sababu ana hasira zake ziko karibu, akampiga mumewe. Sasa na mimi ndo kama mwanaume na ndo rais.
Na haukumrudishia wakati anakupiga?
Kwanza kabisa mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani sikumrudishia, na nilikuwa na sababu za msingi za kutomrudishia. Na sababu za msingi za kutomrudishia, kwanza yeye amefanya tukio lile, lakini ukumbuke kulikuwa kuna watoto eneo lile na kuna majirani.
Kulikuwa kuna watoto wako.
Kuna mtoto wangu nimezaa naye mtoto mmoja na watoto wa majirani walikuwepo pale.
Umezaa nao watoto wangapi?
Sasa hivi ana miaka kama 10 na kitu hivi.
Na huyo mtoto ana miaka mingapi sasa hivi?
Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, pia nawaomba sana hata wanaume wengine wasio wepesi sana kuwapiga wake zao, kwa maana ya kurudisha visasi au kuwatukana tukana matusi bila sababu mbele ya jamii, wanaona na watoto wanaona, mnawajengia nini, mnaijengea nini jamii inayowazunguka au watoto waliopo maeneo yale. Kwa hiyo wewe mwanaume ndo mtu wa kwanza kuleta amani kwenye familia ya ndoa. Yaani wewe ndo uwe mtu wa kwanza kuhakikisha amani inapatikana, na sio mtu wa kwanza kusababisha amani kutoweka. Kwa hiyo ndio maana tunapata madhara makubwa sana kuona mwanaume amemwagiwa maji ya moto, mwanaume ameng'atwa sehemu za siri, kwa sababu ya wewe mwenyewe unaweza kawa chachu ya kuwa ya uvunjifu wa amani katika familia. Kwa hiyo ukishaona kwamba mazingira ni magumu sana, mke anasumbua kupitiliza, basi fanya maamuzi ya kiume, unaachana naye. Lakini mimi natoa wito kwa wanaume wote, hakuna sifa ya kugombana na mwanamke, na usitembee kifua mbele kwamba mimi ni kidume, mke wangu nimempiga. Hata jamii yenyewe inakushangaa. Sasa unashindwa kupiga, unashindwa kwenda kupigana masumbu huko kalipa, unampiga mkeo wakati mkeo ni sehemu ya mwili wako. Hakuna sababu ya kumpiga mke. Mke ni familia, ni moja ya familia yako wewe kama wewe, na ndio maana ukaitwa mume. Kwa hiyo inatakiwa vijana wajiamini, wajue kwamba wanapoishi na wake zao, hata watu wazima wanapoishi na wake zao, basi wajue kwamba ni familia. Mke ni moja ya familia.
Kwa hiyo
Okay, na kwa hiyo mara ya pili alipokupiga, ulisema alikupiga na ukaamua haukwenda kwenye dawati la jinsia kwa sababu tunafahamu kuna dawati la jinsia, na dawati la jinsia ndipo sehemu ambayo mwanamke akipigwa anaenda kupeleka malalamiko yake pale, lakini pia hata mwanaume akifanyiwa kitu cha tofauti anafaa kupeleka matatizo yake pale.
mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani natambua kuna dawati la jinsia, na mimi nimefika kule dawati la jinsia kupeleka malalamiko yangu. Na ndio maana mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani naishauri serikali, mazingira ya dawati sio rafiki. Kiukweli wewe unayonioji ndio lika yenyewe niliyoikuta kule dawati.
Sio rafiki kivipi?
Sasa mabinti kama wewe na mimi umri wangu sasa unakwenda kwenye miaka 50, kweli nikueleze mimi nimenyimwa haki ya ndoa na mke.
Okay.
Sasa wewe si anakuwa kama mama yako. Sasa katika mazingira hayo wanaume wanakuwa wanavunjika moyo. Nimeiomba serikali ya Samia Hassan Suluhu wafanye mabadiliko kwenye madawati, waweke watu wazima kwa wale ambao wanapokea malalamiko ya wanaume wanaonyanyasika, na kwenye ngazi ya maamuzi wawepo watu wazima ili kuwatia moyo wanaume kwamba hakuna shida yoyote, wanaweza wakafika pale na wakasikilizwa kwa 100%.
Okay, sawa. Huyu mwanamke ambaye amewahi kukupiga mara mbili hapo nyuma ndio huyu mwanamke ambaye bado uko naye kwenye mahusiano au kwenye ndoa sasa hivi?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwa kweli baada ya kupigwa mara ya pili nilishaachana naye tayari. Hakuna sababu ya kuendelea kukaa na mtu ambaye anakutafutia sababu au anakupiga ili kuangalia unasema nini. Sasa na sisi wanaume tumewekewa kitu inaitwa koromero, lazima uwe na hekima ili uweze kusababisha amani kama nilivyosema hapo awali.
Na wakati anakupiga kwa mara ya pili hamkuenda labda kwenye familia, kwa sababu tunajua kwenye ndoa ikitokea tatizo lolote kama mtashindwa kulisolve nyinyi wenyewe wawili, basi mnaweza mkasolve kwa wazazi. Hamkuenda labda kwa wazazi wako na yeye kwa wazazi wake ili msolve swala hilo?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ni kweli kabisa niliwahusisha wazazi wake na upande wa wazazi wangu, tukakaa chini tukazungumza, na ikaonekana wazi kwamba nyinyi migogoro yenu imeanza muda mrefu. Kwa hiyo chukueni maamuzi yanayoeleweka. Kama mnaachana basi muachane, kama mnaendelea kuishi basi muendelee kuishi. Lakini mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, moja ya mapendekezo ya kikao kile tulichokuwa tukikaa, nikapendekeza tu moja kwa moja kwamba inatosha mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kila mmoja aendelee na shughuli zake na amani, na maisha yanaendelea kama kawaida. Bila shaka nimeeleweka sana kama rais wa wanaume wanaopigwa na kuteswa na kuumizwa na wake zao majumbani.
Okay, sawa. Tuzungumzie chama ambacho umekianzisha. Kina muda gani mpaka sasa hivi na kina washiriki au niseme wananchi wangapi ambao wapo wamejiunga kwenye hicho chama?
Ni kweli kabisa iko chama cha wanaume wanaonyanyasika na wake zao majumbani ikiwemo kupigwa. Toka tumeanza na hicho chama sasa hivi tuna mwaka mmoja, na mpaka sasa hivi kwa upande wa Kigamboni tuna washiriki kwa maana ya wanachama walio hai ambao tunahudhuria vikao mara kwa mara kwa ajili ya kujaribu kutafakari na kuangalia jinsi gani tunatatua changamoto ya wanaume inayokabili ya wanaume wanaotesa na kunyanyasika na wake zao majumbani. Mpaka sasa kwa Kigamboni tuna wanachama wasiopungua 100 na kitu ambao wako hai ambao tunahudhuria pamoja kwenye kikao. Lakini mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, sisi shughuli zetu tunazifanya sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye ukurasa wangu wa TikTok. Unaandika rais wa wanaume, na ukishaandika rais wa wanaume maana yake tunakuwa tunawasiliana pale kwa wale ambao wanataka kujiunga na chama na kuwapa utaratibu wa kujiunga na chama unakuwa vipi.
Okay, sawa. Tuje kwenye swala zima la mwanamke ambaye ulikuwa naye hapo mwanzo. Hichi chama ulikianzisha baada ya wewe kuwa unapigwa au hichi chama ulikianzisha kabla ya mkeo kunyanyua mkono wake na kukupiga?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kabla sijapigwa na mke kwa mara ya kwanza, manyanyaso tu yale mengine madogo madogo ambayo nilikuwa nikinyanyaso, kwa maana kunyimwa labda haki ya ndoa mfano, au manyanyaso tu mengine, majibu yasiyoridhishwa. Sasa kwa kipindi kile nilikuwa nikikutana na wadau mbalimbali kuhakikisha tunapanga, tunajadili, kuhakikisha kwamba jamani, hii changamoto tunayopitia mimi na nyinyi mnapitia ya kunyanyasika na mke. Sasa nikaanza kupata wafuasi wengi ambao bwana, hiyo jambo mbona lipo sana bwana, sisi haya mambo manyanyaso ya wake bwana tushazoea sisi wanaume, lakini sasa tunasemea wapi bwana, hatujawekea utaratibu mzuri. Basi katika mazingira hayo ya kukutana mara kwa mara na wadau, basi tukafikia mwafaka sasa, jamani, na sisi kama wanaume tuanzishe chama chetu Cha wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Tukafanya utaratibu ni nani atakuwa kuwa rais na katibu na nafasi zingine ambazo tulishazipendekeza. Kwa hiyo mimi ndo nikapewa nafasi ya kuwa rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
Okay, sawa. Kuna watu wana maswali mengi ambao wanatamani kufahamu. Hivi inakuwaje mwanaume anapigwa? Anapigwaje wakati tumezoea kusikia mwanamke ndio mtu ambaye anapigwa hasa kwenye mahusiano ama ndoa? Mwanaume mpaka kupigwa inakuwaje mpaka mwanaume anapigwa, anakubali kupigwa, hamrudishi mkeo, wakati tumezoea mwanamke ukinyoosha tu kibao kumpiga mumeo, mwanaume anakurudishia zaidi ya kile kibao ambacho umempiga. Watu wanatamani kujua sababu inayopelekea mpaka mwanaume anapigwa na anaacha, anakuwa hamrudishi mkewe, ni nini hasa?
Ni kweli kabisa, mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, natambua wazi kwamba kuna baadhi ya wanaume anaweza kawa amemoa mkewe akiwa na afya njema na akiwa timamu na ana mwili wake wa kutosha, lakini katika maisha ya ndoa yawezekana mume akapata maradhi, mfano tu, na yawezekana mume akapata maradhi ya sukari. Mimi natolea mfano sasa. Kwa mfano mume akiwa na maradhi ya sukari, na maradhi ya sukari nyinyi mnayajua wanahabari, inakufanya sasa kama ulikuwa mnene unakuwa mwembamba mwembamba, unafikia hatua mpaka unaonekana kama mtoto. Mwisho wa siku sasa mwanamke anawezekana hana maradhi ya sukari, tunatolea mfano tu. Sasa atashindwa tena kumpiga mumeo wakati mumeo kikaisha kabisa na ugonjwa wa sukari, mfano hiyo tunatolea. Na mifano mingine ambayo iko hai, wanaume wengine, kwa mfano mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, itikadi za ugomvi ugomvi au kumpiga mtu wala sio huruka yangu na wala sijazoea masuala kama haya, na sio mimi peke yangu, wapo wengi tu wanaume ambao masuala ya ugomvi ugomvi hawayajui. Kwa hiyo sio kwamba kila mwanaume mnayemuona ni mshari, ni mgomvi, ni mwepesi wa kurudisha vipigo au kurudisha kibao. Wengine ni watanashati tu, hawana shida hata kidogo. Ukimpiga anachukulia fair play, anakuacha anaendelea na shughuli zake, kwa sababu anaogopa kwamba huyu mtu ananitafutia kesi au huyu mtu ananitafutia sababu mimi aniweke katika mazingira magumu. Anakukimbia tu. Katika mazingira ya kawaida, bora ugomvi wa mwanaume kwa mwanaume afadhali kuliko ugomvi wa mwanamke na mwanaume. Huu sio ugomvi, huu ni hatari. Kwanza unajitafutia matatizo wewe mwenyewe. Hata ukienda kwenye vituo vya polisi kwenda umepeleka labda mkeo kwa kupeleka kwamba umemfanyia ukatili, wewe unaonekana ni jambazi tu, ni mtu mbaya, hata unabebwa na defender msomi mtoto. Lakini mtoto wa kike ukisema kwamba nimefanyia ukatili na mtoto wa kike, sio mke tu, hata mtoto tu wa kike labda mmekoruzana huko, akisema tu, ukienda kusema wewe mwanaume kwamba mimi bwana mwanamke mmoja amenifanyia hivi na hivi, na wewe bwana vipi bwana, wewe muepuke tu bwana, achana naye. Utakuta jeshi la polisi linakwambia bwana achana naye bwana, watu wewe waepuke, wewe endelea na shughuli zako. Lakini mwanamke akitoa malalamiko nimefanyia ukatili na mwanaume, muda huo huo. Kwa hiyo mimi naiomba sana serikali, mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwa upande wa jeshi la polisi, haki itendeke kwa kila kona. Kama ni mwanamke amemfanyia makosa mwanaume, mwanamke afanyiwe, awajibishwe kwa mujibu wa sheria. Sio anafika pale mwanamke anatakiwa kuwajibishwa, anakalishwa tu reception na anatolewa pale pale reception, anarudi nyumbani kwake. Ila mwanaume hata reception hakai, yeye moja kwa moja anafunguliwa mabusu, anakaa humo ndani. Bwana huyu mwanaume amempiga mwanamke huko. Sasa tunachohitaji sisi haki sawa. Hii na sisi tuwe na imani na jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi limekaa kwa nia, kwa mahususi kwa ajili ya kutoa huduma kwa Watanzania wote bila kujali jinsia. Bila shaka nimeeleweka kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
Okay, kuna watu ambao wanatamani kufahamu, wanasema ulimfanyia nini mkeo mpaka ikafikia hatua ya kukupiga? Haiwezekani tu mwanamke aseme akupiga bila sababu za msingi. Sababu kubwa iliyopelekea mpaka mkeo akakupiga, na tunakuona una kovu hapo usoni, wanatamani kufahamu ile kovu pia ilitokana na kipigo cha mkeo ama imekuwaje?
Swala la kupigwa na mke, na nimezungumza hapo awali kwamba mke alikuwa na tabia kutoka toka. Sasa na mimi swala hili nilikuwa silitaki. Mke kunipa haki ya ndoa anatoa anavyotaka yeye. Na mimi sina tabia ya kusema eti nichukue mwanamke mwingine nje au niendelee na masuala mengine ya umalaya umalaya, sina tabia hiyo. Sasa mazingira hayo yananifanya mimi niseme kwa sababu sinanyanyasika. Kwa sababu haya nimenyanyaswa, kwa nini nisiseme? Na lazima nimwambie kwamba wewe unaninyanyasa mimi. Kwa nini unafanya hivi, unafanya hivi, unaninyima haki ya ndoa, unaondoka bila kuaga. Huduma humu ndani hata kupikiwa chakula inakuwa ni shida. Wakati mwingine mimi naweza nikawa kwenye shughuli zangu nimechoka huko, wakati mwingine nakuta nguo ziko chafu, wakati anaweza tu akanisaidia kama pale ambapo mimi nimetingwa. Lakini kama mimi mwenyewe nipo nyumbani naweza nikafua mimi mwenyewe. Kwa hiyo katika mazingira hayo ya mambo haya niliyozungumza, au utasema, kwa nini usiseme? Na wewe ni binadamu una moyo, utasema. Sasa ukisema ndio mnaanza kurumbana, mnaanza kurumbana, mwisho wa siku na wewe mwanaume unataka sasa kuonyesha kwa nini wewe unielewi mimi wakati ndo mumewe. Mwisho wa siku huku na huku ndo akafikia tu yeye sasa amepaniki, akarusha ngumi. Sasa akarusha ngumi, nikaona nimchukulie tu poa, kwa sababu Ndio uwezo wake umefikia hapo kufikiri. Sina sababu ya mimi upumbavu wake yeye na mimi niingie kwenye upumbavu huo wa ugomvi. Mimi namfundisha tu kwamba familia nani, maisha ya ndoa hayako hivyo. Maisha ya ndoa ni kusikilizana, kuhakikisha kwamba mwenzangu analalamika. Sasa kwa nini nisimsikilize? Nijue kwamba mimi nafeli wapi ili tuweze kudumisha ndoa yetu, tuishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, natoa sana wito kwa wanandoa, hasa wale wanaume wanapopitia changamoto kunyanyaswa na kupigwa na wake zao, wasikae kimya, watoe taarifa kwenye mamlaka husika. Na ni kweli wanaume wanapigwa, si utani. Na mimi nasema kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, swala la kunyanyaswa na mke na kupigwa wala sio wananchi tu wa kawaida. Mtu mwanaume yeyote, hata akawa kiongozi, akawa ni nani, akawa na cheo chochote kile, akawa mfanyabiashara mkubwa, akawa raia wa kawaida tu, kupigwa ni kupigwa tu, kwa sababu yale mambo yanafanyika katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo manyanyaso hakuna eti kusema wa fulani ndio anapiga. Mtu yeyote anapitia manyanyaso. Mwanaume yeyote aliyokuwa kwenye maisha ya ndoa, masuala ya manyanyaso haya ni ya kawaida. Labda tu awe na bahati ya kumpata mwanamke ambaye anamsikiliza na wanasikilizana. Bila shaka nimeeleweka sana kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
Hujazungumzia ile kovu ulokuwa nalo usoni, ile kovu lilikuwaje?
Mimi ile kovu ndo kama hivyo nilivyosema.
Ni ngumi hiyo ilopigwa ama kuna kitu kingine?
Ngumi. Hii ni ngumi.
Mbona kovu limechimbika hivyo?
Sasa wewe unafanya masiala, kwani ngumi ikipigwa mtu akiwa amejiandaa na wewe umejilegeza unashindwa kuchimbika?
Mkeo alikuwa anafanya mazoezi ama?
Yuko vizuri. Mimi si nimeshasema siku zote kwamba mimi mwanamke wangu yuko vizuri bwana.
Alikuwa anafanya mazoezi ya kupigana.
Sio mnyonge mnyonge tu. Ukimwangalia unasema huyu mtu kweli. Anakula anashiba, yuko vizuri. Si unajua wanawake wa Kinyakyusa walivyokuwa wameenda hewani bwana. Sio masiala bwana. Sio kwamba kama wewe nani dadangu umekuwa mwembamba mdogo mdogo. Mtu kweli kweli. Wewe ukimwona unasema huyu mama huyu kweli kaenda hewani. Kwa hiyo ukipigwa wewe unapigwa tu. Kwani kupigwa si katika mazingira ya maisha tu ya kawaida kwamba ni timing, mtu akikuwahi amekuwahi. Mbona wengine wamemwagiwa maji ya moto kama ndugu yangu Zungu alichoma moto na akafungiwa na mkewe. Kwa hiyo ni vitu hivyo vya kawaida tu, masuala ya ukatili ni hapo tu. Haya yapo, ni sio Tanzania, ni duniani kote. Masuala ya ukatili haya yapo. Haijalishi mwanamke anafanyia ukatili au mwanaume anafanyia ukatili. Ni yapo tu.
Okay, sawa. Tuje kwenye swala zima la mkeo. Kwa sababu una mtoto naye, unawasiliana naye sasa hivi labda kuhusiana na swala la mtoto tokea uanzishe hichi chama, yeye amekuunga mkono kwa kiasi gani au hajakuunga mkono kabisa?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, na yeye pia anajua kwamba nipo kwenye hichi chama. Na wakati mwingine anajua kabla hata hatujaanza hajanipiga, yani tunasumia hata kabla hajanipiga ngumi, yeye anajua kwamba mimi na hizo habari ninazo za urais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Kwa hiyo yeye kwa kuniunga mkono sio sana kuniunga mkono, yeye anasikia sikia tu. Yeye tunawasiliana kwa sababu si mzazi mwenzangu, tunawasiliana, mtoto anaendeleaje, anaendelea vizuri basi. Wala sio ile kwamba tutashindwa kuwasiliana kwa sababu tushakuwa na mtoto tena. Kwa hiyo ni mzazi. Kwa hiyo masuala ya mawasiliano yapo kama kawaida. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, sina bifu ya kusema eti mpaka ifikie hatua hata tushindwe kuwasiliana.
Okay, na swala la mtoto limekaaje? Kwamba anamlea mtoto unaishi naye wewe au unaishi naye yeye?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, mtoto sasa hivi anaishi na mama yangu. Na mimi nimempeleka kwa mama makusudi tu kwa sababu najua atapata malezi mazuri, kwa sababu ile si bibi yake na mimi ndo mtoto wake. Kwa hiyo sina shaka mtoto anapata malezi mazuri kwa maana ya shule, anakula, analala vizuri, anacheza, ana enjoy na yeye.
Okay, sawa. Tukija kwenye swala la kupigwa, tumeona kuna wasanii nao pia ambao waliwahi kupigwa. Tukimzungumzia Nuhu aliwahi kupigwa akiwa kwenye mahusiano na Shilole. Tusizungumzie sana mtu personal, tuzungumzie swala zima la upigaji. Unawashauri nini wasanii, kwa sababu labda wao wanaweza wakaogopa kujitoa kwenye hili swala la kuja kujiweka wazi kwa na wao wanapigwa na wake zao? Unawashauri nini na wao waje kujiunga kwenye chama au wasiwe wanaficha sana kuhusiana na swala hili la kupigwa, wao wanaweka wazi kila kitu ambacho kipo kwenye mahusiano yao, example hiyo kupigwa na wanawake zao?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, simbagui. Nimesema mimi ni rais wa wanaume wote, uwe msanii, uwe mbunge, uwe waziri, lakini mimi nafasi yangu ni rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Natambua wazi hata ndugu yangu Diamond Platnumz alikuwa akipitia manyanyaso na Wema kipindi kile cha nyuma. Kipindi kile nafikiri chama kilikuwa kijaanzishwa. Kwa hiyo namshauri sana Diamond kwamba sisi sasa hivi wanaume tumeamka, tumeanzisha chama chetu. Kwa hiyo hata kipindi yupo na huyu mnaitwa Zuchu, atakapopitia changamoto Diamond ya kuona kwamba na yeye ananyanyasika labda na Zuchu, basi tunamkaribisha kwenye chama chetu cha wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Na tunamkaribisha bila masharti magumu.
Bila shaka nimeweka kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
Okay, sawa. Ikitokea labda kuna mtu anahitaji kujiunga kuhusiana na hichi chama, ni kipi afanye ili apate kujiunga na hichi chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani nimetanguliza mazungumzo yangu ya awali kwamba sisi mara nyingi kwa kurahisisha tunapatikana sana kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana nimesema unaingia TikTok unaandika rais wa wanaume, pia utaona kuna peji yangu pale, utatuma ujumbe na mimi nitawasiliana na wewe kwa maana ya kutuma ujumbe, na namba za simu pia tutapeana za kiofisho kabisa, ili kuweza kukupa utaratibu wa kujiunga na chama hichi cha wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Na mimi naizungumza hapa ndo rais wa chama hicho cha wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwa maana ya rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Na ni kweli wanaume wanapigwa haswa, hii isipokuwa wamekuwa wazito tu kusema, lakini watasema tu kwa dunia hii sasa hivi, watasema tu, vipigo vitazidi, watasema tu. Na kwa sababu mimi mwenyewe rais wenu mwenyewe wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani nishapigwa. Sasa wewe mimi nitakushangaa ukipigwa unashindwa kusema, kwa sababu rais mwenyewe wa wanaume amepigwa. Sasa wewe ukipigwa, kwani si kitu cha kawaida tu? Kama rais amejitokeza hadharani na kusema kwamba amepigwa na mke, hii maana yake ni kukonvince wewe. Na angeficha rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao kwamba ameficha, sasa amepigwa na mke ameficha. Sasa mwisho wa siku si wote tungeendelea kukaa kimya, mwisho wa siku tunapata matatizo makubwa. Nasikia mume ya bwana amejinyonga, mume sijui kamwagiwa maji ya moto, mume kang'atwa je sehemu za siri. Tumeshachoshwa na haya mambo. Sasa hivi tumeamua kujitokeza hadharani tu, na serikali tusikie, na serikali ya Samia Hassan Suluhu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi tuwekee mazingira mazuri kwenye mamlaka husika. Tunapoleta peleka malalamiko yetu, basi tusikilizwe kwa 100% kama wanawake wanaposikilizwa kwa 100%. Na bila shaka nimeweka kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
Umeshapokea kesi ngapi tokea uanzishe hili swala la chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao?
Mpaka sasa hivi kwenye kumbukumbu zetu nimepokea kesi takribani kama 60 au 70.
Na ukishapokea hizo kesi?
Lakini hiyo ni takwimu ya kawaida. Lakini nikishafika, kwa mfano angekuwa katibu wangu hapa, ndo angekuwa na takwimu kubwa zaidi ya hapa ninapozungumza. Na moja ya kesi nilizozipokea kwa kweli hasa za kunyimwa haki ya ndoa, hiyo ndo imekuwa shida kweli kweli hiyo. Yani siku mbili tatu bana, mimi mke wangu bana mpaka sasa hivi mwezi mzima sielewi nani, sielewi ana mpango gani. Hizo ndo hasa mara nyingi kunyimwa haki ya ndoa na kusalitiwa, kwa maana ya mke kutoka nje ya ndoa. Lakini mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, nawaeleza wanaume kuna masuala mengine mnaweza mkayamaliza na mke, lakini kuna mengine ni magumu, huwezi kuyamaliza na mke. Na mimi sishauri kwamba wewe uendelee kukaa kimya afu mnagawana vyumba. Nyumba mmejenga afu mnagawana vyumba viwili, anakaa mwanamke viwili, anakaa mwanaume ndani ya nyumba moja. Wala hiyo sio dawa. Hiyo ni kuendelea tu kujitengenezea mazingira ya uhasama. Mwisho wa siku kitatokea kitu kingine kikubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kweli kabisa wanaume mnaopitia changamoto kama hiyo, toeni taarifa kwenye mamlaka husika, au mimi rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani sinipo kwa ushauri, na ofisi yetu sipo Kigamboni, tunakukaribisha. Bila shaka nimeleweka.
Okay, ofisi iko sehemu gani Kigamboni?
Kigamboni maeneo ya feri pale tuna ofisi yetu pale. Kwa hiyo na ndio maana nasema kwa wanachama wapi ambao mnataka kujiunga, mara moja ingieni tu TikTok, basi mimi mtanipata, tutawasiliana mara moja na nitakupa mwelekeo na kila kitu na utaratibu wote. Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani nitakupa mwongozo.
Kama alivyomsikia rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao duniani. Bana majumbani, yes. Bana, mimi nilizoea kuona mwanamke anapigwa na mumewe, lakini kwa sasa hivi hii imekuja ya tofauti kabisa, ni kwamba mwanaume ndo anapigwa na akishapigwa anatulia, hafanyi chochote. Tuzoea kuona ishu kama hizi zinatokea sana mikoani, lakini kwa sasa hivi na Dar es Salaam nao pia imeshika hatamu kufikia hatua mpaka marais wanajitokeza kuunda vyama vya wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, aidha awe ni mke wa ndoa ama ni mpenzi ambaye unaishi naye. Hii ni Mbengo TV, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Usikae mbali nasi kwa sababu tunakujuza mengi yanayojiri ndani ya jamii na kuhusiana na wasanii pia. Mimi naitwa Lane, unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu, natumia Ambinti Msakuzi. Chao.